Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu kwa kufika katika madhabahu hii majira haya na saa hii. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mpakwa mafuta wa Bwana Mtumishi Gidion kwa jitihada anazofanya mpaka sasa tumeweza kupata chaneli hii. Haikuwa kazi rahisi, mtu wa Mungu, bali ni neema ya Mungu iko mikononi mwake. Ndiyo maana tukaweza kupata hii chaneli. Vita ni vingi, lakini amepigana, amepambana mpaka tumeweza kupata hii chaneli. Pia napenda kumshukuru mama mtumishi kwa jinsi anavyojituma kwa kazi ya Bwana. Mungu awabariki na kuwalinda. Pia nawashukuru wale wote mlioko katika chaneli hii kwa muda huu mnaotutizama na kuangalia chaneli hii na kuisapoti. Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Mungu mkuu uliye hai, ninakushukuru, ninasema ni asante kwa majira na saa kama hii Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya baba mtumishi na mama mtumishi. Ninasema ni asante, maana Bwana wewe umewapa tena neema ya kuwepo siku hii ya leo. Sio kwa uweza wao wala mamlaka yao, bali ni neema yako Bwana. Ninakushukuru hata kwa ajili yangu uliyenipa kibali hiki. Ninakushukuru Baba, ninasema ni asante kwa kumpa neema mtumishi wako akanichagua tena nisimame katika madhabahu hii. Sio kwa uweza wangu, bali ni neema yako Mungu. Ninakushukuru kwa wote walioko mahali hapa na wale walioko njiani na wale wote ambao wanasapoti chaneli hii. Baba, ninasema ni asante. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili yao na kwa ajili ya kila mmoja mmoja Bwana, maana kwa namna moja au nyingine wamekutenda dhambi. Baba, naomba tazama kwa moyo wako yale yote ambayo tumeyafanya kinyume na mapenzi yako, ukapate kuachilia damu yako ikatuoshe, ikatutakase na ikatuweke huru. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo somo letu kichwa cha habari kinasema asili ya kuzaliwa inaweza kushikilia hatima yako. Kuna asili ambayo iko katika familia yako ambayo imekushikilia, huwezi kuvuka, huwezi kusonga mbele. Asili ya kuzaliwa inaweza kushikilia moyo wa mtu asiyapokee mambo ya Mungu au ufalme wa Mungu au mambo yoyote ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule uasili una nguvu, una kila kitu chako, imeshikilia kitovu chako. Kwa hiyo wanataka uwe na ule uasili wao. Kama ni umaskini uwe maskini, kama ni mlevi uwe mlevi, kama ni mvuta bangi uwe mvuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule uasili, kila kitu cha kurisi, magonjwa ya kurisi, huo ni uasili. Ni ugonjwa ambao uko katika ukoo, ni ugonjwa ambao uko katika familia, lazima utaurisi kwa sababu ya uasili. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno la Bwana Ezekiel 16 mstari wa 6. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anasema alikukuta ukigaagaa. Neno kugaagaa katika damu yako lina maana nyingi. Maana ya kwanza tunaweza kusema ni kupita katika mapito yale yale ambao wazazi wako walipita, katika umaskini ule ule wazazi wako walipita, katika magonjwa yale yale ambayo wazazi wako walipita. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna changamoto katika familia yenu, ukaona unapita katika hiyo changamoto, huo ni uasili. Tunatakiwa tutoke katika uasili kwa damu ya Yesu, tujikomboe kwa damu ya Yesu. Kama Jumapili iliyopita tulifundishwa kuvunja madhabahu, na hii kutoka katika uasili ipo pamoja na kuvunja madhabahu za ukoo, madhabahu za familia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutoka pasipo kuvunja hizo madhabahu. Huwezi kutoka pasipo maombi, kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tutoke katika hizo changamoto kwa sababu neno la Mungu linasema, nami nalipita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako.
Kutoka, lazima utakuwa maskini tu kwa sababu ya ule umaskini wa familia. Utakuwa ni mtu ambaye unapitia majaribu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili linatoka katika Wakorinto. Tuangalie Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 14. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mambo ya Mungu ni mambo ambayo yanatufanya kwamba tuwe na wokovu, tutende mema, tuache mabaya. Lakini kama anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei. Kama una uasili huwezi kupokea, huwezi kuokoka, huwezi kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa, yani Biblia inavyoongea kuhusu uasili. Uasili ni ule wa kuzaliwa, maana yake Adamu wa kwanza, baba yako na mama yako ambao wana uasili wao, wana umaskini, wana magonjwa, wana nini, ndio huo unaorisi. Ndio maana hapa unaambiwa tabia ya uasili hapokei mambo ya rohoni. Huwezi kupokea mambo ya Mungu. Huwezi kuokoka kama kwenu ni wachawi. Huwezi kuokoka kama kwenu mnafanya mila na mitambiko. Hutaweza kupokea kwa sababu lazima urisi ule uasili. Lazima uende kwenye mabokidi kutambika. Lazima uende kwenye masale kwenda kumimina maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia zetu kuna watu wanaopinga mambo ya wokovu au ya rohoni. Sio kwamba wanapenda, ni kwa sababu ya ule uasili wa kuzaliwa. Unaweza ukawa umeokoka, ukakamatwa na roho inayokuambia unaokoka ukiwa kama nani? Nani kwenu ameokoka? Ukawa mtumishi wa Mungu, wakasema atakuwa mtumishi wa Mungu, nani kwao ni mtumishi wa Mungu? Lazima awe mchawi kama mimi nilivyo mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Au labda umaskini, unapata kazi ya maana unashindwa kuifanya kwa sababu baba yako na mama yako hawakupata kazi, waliishi kwenye umaskini. Mizimu inasema atafanya kazi kama nani? Mbona sisi hatujafanya kazi? Ataolewa kama nani? Mbona mimi sijaolewa? Ataoa kama nani? Mbona mimi sijaoa? Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatakiwa tutoke katika huo uasili. Tukatae hiyo roho, tukatae mambo yaliyopita. Tujiungamanishe na Mungu aliyoko hai, tupokee baraka zetu, tufanye yale ambayo Mungu yanampendeza ili tuweze kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumiliki au kutawala kama una uasili. Kama kuna roho za uasili hutamiliki. Kama kuna roho ya ulevi nyumbani kwenu, hutaweza kuacha pombe. Lazima utairudia. Wako watumishi wa Mungu walioshindwa kusonga mbele kwa sababu ya kwao ni walevi, ni wavuta bangi, wakarudi tena kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni watumishi wazuri, wanahubiri vizuri, lakini ile roho ilipoinuka na kusimama, wameacha huduma. Wamerudi kwenye uasili, wamerudi kwenda kutambika tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue mfano wa Gideoni alichokifanya. Tukipata huu mfano wa Gideoni tukiufanya, hatutaogopa madhabahu yoyote. Hatutaogopa uasili wowote. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Amosi 6 mstari wa 28 mpaka 31. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Mstari wa 28 mpaka 31. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mjini wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtatetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba Gideoni aliambiwa na Mungu. Gideoni aliambiwa na Mungu kwamba akabomoe ile madhabahu ya baba yake, na yule yule ng'ombe wa baba yake ndio alitumika kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu kama Gideoni asingeibomoa, asingetoka kwenye umaskini, maana walikuwa ni watu maskini. Na ukisoma hii Waamuzi 6 utaona jinsi Gideoni anavyomwambia Mungu, atawezaje naye ni maskini katika familia yao? Atawezaje kuongoza lile taifa? Atawezaje kufanya hayo anayotumwa na Mungu na yeye ni maskini? Yamkini hata wewe hapo ulipo kuna mahali ambapo unatakiwa usimame, unakuwa na hofu, unasema nitawezaje? Nitafanyaje? Na mimi siwezi. Mimi ndio mtoto wa mwisho, wako wa kwanza yuko wa pili, yuko wa tatu, wanaosimama katika Mungu Baali. Mimi nitawezaje kuokoka? Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi wewe ni wa mwisho kwenu, kama ni kuokoka Mungu amekuita wewe, fuata yale Roho Mtakatifu anayokuambia. Usimwogope baba, usimwogope mama, usiogope familia. Toka kwenye huo uasili. Kama wao hawakuokoka, wewe Mungu amekuita. Amekuita uokoke. Tunaona Daudi aliitwa katika watoto nane, katika watoto nane wa babake wa mzee Yese, yeye ndiye aliyetoka pekee kuitwa kuwa mfalme. Lakini wale wakubwa zake wote hawakuitwa. Na wewe kuna mahali Mungu anakuita. Toka kwenye uasili, toka kwenye madhabahu za kwenu, toka huko kwenye masale, toka huko kwenye mabokidi, ambayo hayo mabokidi ndio yameshikilia uasili wako. Hayo mabokidi yameshikilia utajiri wako. Hayo mabokidi yameshikilia watoto wako. Leo tunatakiwa tubomoe hayo mabokidi, tung'oe hayo masale. Mtu wa Mungu, ng'oa kama vile hujang'oa tena, haribu kama vile hutaharibu tena. Utoke katika huo uasili, utoke katika hayo magonjwa. Yamkini kwenu kuna kansa na wote wanakufa na kansa. Amekufa wa kwanza, amekufa wa pili. Wewe unang'ang'ana nini kuendelea na madhabahu ya Mungu Baali? Unang'ang'ana nini? Toka huko mtu wa Mungu, njoo katika madhabahu ya Mlima Moria. Kuna Mungu aliyoko hai, kuna Mungu anayejibu, kuna Mungu anayevunja madhabahu, kuna Mungu anayeng'oa na kuharibu na kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Amemtuma mtumishi wake Gideoni aje hapa Mlima Moria, aje abomoe hizo madhabahu. Kupitia mkono wa Bwana tutaona mkono wa Bwana, tutatoka katika hizo madhabahu, tutatoka katika huo uasili. Kama ni mtoto ni mlevi, atatoka kwenye ulevi. Kama ni mwizi, atatoka kwenye wizi. Kama ni mvuta bangi, ataacha kuvuta bangi, atamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote, tunatakiwa tuingie katika rehema. Yamkini huo uasili tumeingia pasipo kujua. Haya magonjwa tumeyapata pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Simama tuombe rehema. Simama tusimame mahali palipobomoka. Neno la Mungu linasema alikuja akatizama aone aliyesimama mahali palipobomoka, hajaona. Lakini siku ya leo ameniona mimi, amekuona wewe. Simama mahali palipobomoka kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ukoo wako. Simama tutoke kwenye uasili. Baraka zipo tunashindwa kuzipata kwa sababu tuko kwenye uasili. Kwetu tulikuwa ni maskini yamkini, ndio sababu similiki, ndio maana hatuna nyumba, ndio maana hatuna kazi, tumekuwa wa kuzurura. Kwetu kulikuwa ni walevi, ndio maana tumekuwa ni walevi. Bwana Yesu asifiwe.
Mbele za Mungu tuombe rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Mungu mkuu uliye hai, tazama majira haya na saa hii Bwana, ninasogea mbele zako mimi Martha, nimekuja na baba huyu na mama huyu, e Bwana, niko mbele zako Yesu, nikiomba rehema, nikiomba msamaha. Yamkini e Bwana, kuna agano ambalo lilifanyika katika familia yetu, ndio sababu e Bwana, mimi na watoto wangu tunapita mahali pagumu, baba huyu na watoto wake anapita mahali pagumu, kijana huyu na familia yake wanapita mahali pagumu, wamekuwa ni wakuumwa kila itwapo leo, wamekuwa ni watu wa maskini mpaka leo, hamna anayetoka hata mmoja, hamna anayefanikiwa hata mmoja, hamna anayefanya kazi ya maana, akifanya kazi hakuna, akifanya biashara inakufa. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba utusamehe, samehe uovu na makosa Bwana, samehe uovu wa wazazi wetu. Ninatubu kwa ajili ya wazazi wetu waliofanya agano na Mungu Baali, waliofanya agano kwenye mabokidi, waliofanya agano kwenye masale. E Mungu, tunaomba rehema. E Mungu, tunaomba msamaha. Wakachukua ng'ombe Bwana, wakachukua mbuzi Bwana, wakaenda wakachinja, wakanenea majina yetu, wakasema ya kwamba hatutakaa tufanikiwe, hatutakaa tukutumikie. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba msamaha kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya wazazi wa baba huyu, kwa ajili ya wazazi wa mama huyu, kwa ajili ya wazazi wa kijana huyu. Turehemu e Bwana, tusamehe e Bwana, tumekuja mbele zako, tunajinyenyekesha Bwana, usikumbuke maovu ya ujana wetu Baba, usikumbuke, bali kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka rehema na msamaha Mungu, ukatusamehe sisi wakosefu, ukatuoshe na kututakasa kwa damu ya mwana kondoo, damu ile iliyomwagika pale msalabani Mungu, ikatukomboe, ikatukomboe, ikatutoe katika mabokidi, ikatutoe katika masale, ikatutoe katika vifungo vyovyote. E Mungu mwenye rehema, tusamehe Bwana. Wewe ni Mungu unayerehemu maelfu elfu ya watu waliokukosea, nasi tunaomba tukawe mmoja kati ya hao waliokukosea. Majira haya na saa hii Bwana, ninamleta baba huyu na mama huyu, tumejinyenyekesha mbele zako. Ulisema ya kwamba ni nani atakayesimama? Ni nani atakayesimama mahali palipobomoka? Nimekuja mimi na baba huyu, tunasimama kwa ajili ya familia zetu, tunasimama kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu wamekuwa ni walevi, watoto wetu wamekuwa ni wavuta bangi, watoto wetu wamekuwa ni wazinzi, wanaenda shule hawaendi, wengine e Bwana wanafanya uzinzi mpaka shuleni. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba msamaha kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Tunatubu hata kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania Bwana, tunatubu, tunaomba rehema. Yamkini e Bwana kuna agano lolote ambalo limesimama kwa ajili ya nchi yetu, wakamwaga damu, wakamwaga damu zisizokuwa na hatia. Baba, tunaomba rehema. Tazama e Bwana, viko vifo vya ghafla, yamkini ni lile agano. Leo Baba tumekuja tunaomba rehema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Damu yoyote iliyomwagika Bwana kinyume na mapenzi yako, tunaomba rehema Mungu, tunaomba usamehe Bwana, kwa sababu e Mungu damu yako inanena mema kuliko ile ya Abili. Tunaomba e Bwana damu yako ikanene mema kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Naomba rehema hata kwa ajili ya viongozi wetu Bwana, naomba rehema kwa ajili ya viongozi wetu. Yamkini Bwana wamesimamisha agano la Mungu Baali, wamesimamisha agano la Mungu Baali, na ulisema nchi yetu e Bwana itakuwa ni nchi ya asali na maziwa. Tunaomba Mungu rehema, tunaomba Mungu ukasamehe, ukatuoshe na kututakasa kwa damu ya mwana kondoo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaomba rehema, tumshukuru Mungu kwa kuwa ametusamehe, alafu tuingie katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai, tunakushukuru kwa kuwa umetusamehe Bwana. Tunasema ni asante kwa msamaha ulioachilia juu yetu. Asante kwa kuwa umetuosha na kututakasa. Tunajua ya kwamba Mungu umetuita kama ulivyomwita Gidioni. Umesema tuvunje madhabahu zilizoko nyumbani kwetu. Umesema tuvunje madhabahu zilizoko katika nchi yetu. Nasi tumesimama mahali hapa mchana wa leo, tunaenda kuvunja kila madhabahu iliyosimama kwa ajili yetu. Tunaomba e Mungu, jeshi lako la malaika likapate kushuka hapa. Tunaomba ulinzi wako Bwana, maana vita ni vya kwako wewe, sio vya kwetu. Tunaomba ukatushindie hii vita. Tunaomba utume malaika wako kwenye nyumba zetu, kwenye shule, kwenye maofisini, popote pale e Bwana lililowekwa agano lolote, mimi au watoto wangu, baba huyu au watoto wake, kijana huyu au watoto wake, malaika wako wakapite e Bwana. Malaika wako wapite waangushe hayo maashera.
Malaika wako wapite waangushe hayo mabokidi, kwa sababu Bwana sisi peke yetu hatuwezi. Tunaomba tuenende na mkono wako, uso wako ukawe pamoja nasi, kama Musa alivyokuambia, hapa sintatoka mpaka uso wako uenende nasi. Nasi katika vita hii Bwana tunaomba uenende nasi, kwa sababu vita si vya kwetu, bali ni vya kwako. Nami katika jina la Yesu Kristo ninafunga kila roho ya kulipiza kisasi. Baba, tazama, ninaingia katika maombi na baba huyu na mama huyu kuangusha hayo mashera, kuangusha hayo mashera, alafu baadaye Bwana tutainua madhabahu mapya ya damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako Bwana. Mtu wa Mungu, simama uombe. Omba kama utaomba tena. Wewe ndio unayejua madhabahu iliyokushikilia. Wewe ndio unayejua ni nini unapitia. Wewe ndio unayejua ugonjwa ulionao. Wewe ndio unayejua umaskini ulionao. Kila mtu aombe kwa kupitia madhabahu iliyomshikilia. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Mungu mkuu uliye hai, tazama majira na saa hii Bwana, nimekuja mbele zako mimi na baba huyu, nimekuja mbele zako na kijana huyu, nimekuja mbele zako na baba na mama huyu. Tazama e Mungu, ziko madhabahu katika ukoo, ziko madhabahu katika familia, ziko madhabahu katika nchi yetu ambayo e Bwana, hizo madhabahu zinatufanya tunashindwa kusonga mbele. Hizo madhabahu zimesababisha tumekuwa walevi, hizo madhabahu zimesababisha umaskini, hizo madhabahu zimesababisha vifo vya mara kwa mara. Baba, tazama majira haya na saa hii Bwana, tunakuja mbele zako Mungu, tunaangusha hizo madhabahu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaenda kule nyumbani kwangu Bwana, ninaenda kukamata hayo masale, ninayatikisa kwa damu ya Yesu, ninayatikisa kwa damu ya Yesu, ninang'oa hayo masale, ninayang'oa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nayang'oa katika ulimwengu wa roho, ninapita na damu ya Yesu, ninaenda kupiga hayo mabokidi, ninayapasua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapasua mabokidi yoyote yaliyoko kwangu, yaliyoko kwa baba huyu, yaliyoko kwa mama huyu, ninayapiga kwa jina la Yesu, ninayaangusha kwa jina la Yesu, ninayaharibu kwa jina la Yesu, ninayateketeza kwa damu ya Yesu. Ninapita na damu yako Bwana, ikanene mema kinyume na mapenzi yote, kinyume na mapenzi yote. Maana Bwana, wako ambao walisema ya kwamba kijana huyu hatasoma, kijana huyu hatamaliza shule. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamvua huo uasili, huo uasili na uvua, na uvua kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba lazima watakuwa walevi, ninavua huo uasili, ninauvua kwa jina la Yesu. Ninavua uasili kwangu, navua uasili kwa kijana huyu, na uvua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yoyote yule Bwana ambaye amekaa katika uasili, uasili wa kwao ambao Bwana ni magonjwa ya kurithi, ninayavua kwa jina la Yesu. Ninavua hiyo kansa, naivua kwa jina la Yesu. Navua hiyo pressure, navua kwa jina la Yesu. Navua huo ugonjwa, ugonjwa wowote ule uliomshikilia kitandani, ninavua kwa jina la Yesu. Huo ni uasili. Walisema atakufa na kansa, walisema atakufa na ukimwi, walisema atakufa na sukari. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakataa hayo magonjwa, ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayakataa. Haitakuwa wala haitasimama. Maneno yao yote waliosema ya kwamba hatutakutumikia, ninayafuta kwa jina la Yesu. Walisema kijana huyu hatabarikiwa, ninafuta kwa jina la Yesu. Wakasema ya kwamba kijana huyu hatakuwa mtumishi, ninafuta kwa jina la Yesu. Maneno yoyote waliosema, wakasema hawatapata kazi, lazima watakuwa walevi kama babu yake, kama bibi yake, ninakataa kwa jina la Yesu. Roho ya ulevi sikia, toka, achia, toka, achia, toka kwa kijana huyu, toka kwa mama huyu, toka kwa huyu, toka kwa jina la Yesu, toka nyumbani kwetu, toka kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu naiangusha, madhabahu ya ulevi naiangusha, madhabahu ya kuvuta bangi naiangusha, madhabahu ya umaskini naiangusha, naiangusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila mipango, ninavuruga kila mipango, mipango yote ninaivuruga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mtu wa Mungu, vuruga, vuruga hiyo madhabahu, vuruga madhabahu ya kwenu, vuruga kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu. Toa hizo roho, toa roho za umaskini Baba, katika jina la Yesu Kristo. Iko roho ya mauti, iko katika familia, iko katika boma hili, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakataa roho ya mauti, ninakataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninafuta hilo agano, nalifuta kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ye Bwana, yuko aliyesimama akaweka agano la ajali.
Roho za ajali barabarani, ninapita na damu yako Yesu katika barabara zote ndani na nje ya Tanzania. Ninapita na damu ya Yesu, ninategua hiyo mitego, mitego ya ajali walioiweka barabarani, ninaitegua kwa jina la Yesu, ninaitegua kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho ya mauti, kataa roho ya Leo umetutoa katika mabokidi, leo umetutoa katika masale. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, maana Bwana, hayo masale yalikuwa ameshikilia utajiri wetu, hayo masale yalikuwa ameshikilia uchumi wetu, hayo masale yalikuwa ameshikilia watoto wetu, watoto wetu wanakuwa wavuta bangi. Leo umewatoa Bwana, ninakushukuru Baba, ninasema ni asante Bwana kwa kumtoa baba huyu, kwa kumtoa mama huyu. Yamkini Bwana alikuwa angelikufa, lakini wewe Bwana umesema hatakufa, umesema hatakufa, atakutumikia. Nasi Bwana tutakutumikia, tutaliinua jina lako, tutalisifu jina lako. Kwa kuwa siku ya leo ni siku ya ukombozi. Umenikomboa, umekomboa baba huyu, umekomboa mama huyu, umekomboa kijana huyu, ukatutoa katika ulevi, ukatutoa katika wizi, ukatutoa katika umaskini. Nasi tunakushukuru, nasi tunasema ni asante Baba, tunasema ni asante. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini ya kwamba wewe ni Mungu, ukisema neno umesema. Bwana Yesu asifiwe. Wote tusimame tumshukuru Mungu, tuseme ya kwamba nenea sadaka yako kimoyomoyo, sadaka ambayo unajua utampa Mungu ya kukutoa katika madhabahu za ukoo, ya kukutoa katika uasili. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wanajua kwamba wameingia katika haya maombi, pale ambapo unaona ya kwamba hutaweza, kuna namba zetu zinapita kwa hapo chini. Kwa maombi zaidi na maombezi, piga hizo namba. Piga hizo namba, mtu wa Mungu, utakutana na mpakwa mafuta wa Bwana aliyepewa kibali na Mungu aliyoko hai, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, aliyefungua wengi, aliyefungua vifungo vingi, atakufungua na wewe. Ikikupendeza uje katika madhabahu ya Mlima Moria iliyoko maili 6, utauona mkono wa Bwana, utaona Mungu anavyotenda matendo makuu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante kwa majira na saa kama hii Bwana, ambayo umetupa kibali cha kusogea mbele zako, ambayo umetupa kibali cha kuvunja madhabahu, ambayo Bwana umetusaidia kupita katika masale, katika mabokidi, katika miti mikubwa. Umetusaidia kuondoa watoto wetu, kuondoa familia zetu katika hizo madhabahu. Umetuinulia tena madhabahu ya mwanao Yesu Kristo, damu ya agano jipya. Nasi Bwana tunajiweka mikononi mwako. Tunasema ya kwamba wewe Mungu ndiye utakaye kuwa Mungu wetu, baba yetu kwa kila kitu. Katika kazi zetu ni wewe Bwana, katika watoto wetu ni wewe Baba, katika maisha yetu ni wewe Baba, hatuna Mungu mwingine. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa kuwa umetukubali, na umetukubali kwa sababu unatupenda. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Nasema ni asante kwa ajili ya mtumishi wako Gideon na mchungaji wako Violet, kwa kuwa Bwana unawapa mafunuo kila itwapo leo. Na hata sasa Bwana, ninajua kuna jambo ambalo unasema naye kwa ajili ya watumishi kwa ajili ya wateule wako. Nasi tunakurudishia sifa na utukufu, maana Bwana umeshuka na nguvu zako na uweza wako. Nimeona Bwana mkono wako ukitenda kazi. Nimeona ukimgusa baba huyu na mama huyu na kaka huyu. Nimeona ukiwabadilisha. Nami ninasema ni asante. Nami mtumwa wako Bwana ninajiweka mikononi mwako, maana peke yangu siwezi. Tunaomba ulinzi e Bwana. Naomba ulinzi kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wangu. Naomba ulinzi kwa ajili ya kijana huyu na baba huyu na mama huyu, kwa ajili ya wote e Bwana waliosikiliza neno lako na kufanya maombi mahali hapa. Tunakataa roho ya kulipiza kisasi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho ya mauti kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninabatilisha kila roho ya giza, ninaisweta kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, ninasema ni asante, maana wewe ni Mungu, zaidi yako hatuna Mungu mwingine. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.